Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika meza ya neno, na leo tunapotafakari masomo ya Dominika ya 26 ya mwaka A. Mada kuu katika tafakari yetu leo ni sio asemaye lakini atendaye. Sio asemaye lakini atendaye. Basi ndugu wapendwa, Jumapili ya 26 tunao mwaliko wa kutafakari na kuzingatia zaidi swala la kusema na kutenda. Tunamuona Nabii Ezekieli katika somo letu la kwanza, yupo na wana wa Israeli na wote wako uhamishoni. Na pale kunayo maswali mengi wana wa Israeli wanayojiuliza, kwa sababu tumepoteza yote, mashamba tumepoteza, familia zimesabaratika, kazi zimesabaratika, nchi imesabaratika. Kwa nini tuyapitie haya? Na wanaulizana na wanapata jibu kwamba ni kutokana na dhambi za wazee wao, mababu zao, kwamba Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Na hivyo basi wanaona si kwao kulaumiwa, bali ni mababu zao wanapaswa kulaumiwa kwa swala la kutowasikiliza manabii. Na hivyo basi wanapata katika hali ya kujiuliza, kwa nini Mungu awapitishie mateso haya yote kwa sababu ya dhambi za babu zao? Na hivyo basi wanajiuliza swali hili, na mwisho wa siku wanamlaumu Mungu kwamba hatendi haki kwao kwa sababu ya kuadhibu kwa ajili ya dhambi za mababu zao. Sauti tofauti inatokea ya Nabii Ezekieli anayowaambia na kuwaelekeza kutambua kwamba Mungu ni mwenye haki na kwamba mateso yanayowapitia si kwa sababu ya mababu zao, bali pia lazima wawajibike katika matendo yao, kwamba kila mmoja lazima atawajibika kwa ajili ya matendo yake. Na hawa na Waisraeli sio tofauti na sisi. Mara nyingi tumejipata na sisi katika hali kama hii ya mateso, katika hii hali ya kuchanganyikiwa, katika hii hali ya kupoteza hiki, kupoteza kazi, kupoteza ajira, kupoteza nafasi. Na mara nyingi hatuchukui jukumu la kuangalia mchango wetu katika ile hasara niliyoipitia, bali kuna urahisi wa kuondoka na kuenda kuangalia upande mwingine na kumlaumu mtu mwingine. Bali Nabii Isaya Yeremia leo anatupatia mtazamo tofauti, kwamba yale ninayoyapitia niangalie mchango wangu ni upi kwa lile na yale yote ninayoyapitia. Na hivyo basi anawaambia Mungu ni mwenye haki. Na tendo hili la kuambia Mungu ni mwenye haki ni kuambia wajibikeni kwa ajili ya matendo yenu. Na tukiangalia mfano wa Yesu anaoutoa leo, anatupatia mitazamo miwili ya Mkristo wa sasa, kwamba anaweza kuwa na ule mtazamo wa kuwa kusema bila kutenda na mwingine wa kusema na kutenda. Na tukiangalia swala hili la fundisho hili la Yesu analotupatia, ni kana kwamba anajaribu na anajibu swala lile wana wa Israeli wanajiuliza ndani yake, kwa sababu wana wa Israeli kwa mfano wa Yesu wanaweza wakachukuliwa ndio yule mwana wa kwanza aliyesema ndio. Maana wana wa Israeli waliitwa na Mungu wakaitika mwito wa kuwa taifa la Mungu, taifa takatifu, taifa teule, na wakawa ndio kizazi cha kwanza cha taifa hili la Mungu. Lakini hawakuishi ile ahadi walioitoa, utakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wako. Waliasi hatimaye. Na yule mwana wa kwanza anapoasi anapewa nafasi mwana wa pili. Tunaweza kumfananisha na wale walioitwa watu wa mataifa, wale walioitwa watoza ushuru, wale walioitwa watu wenye dhambi, ambao walipokea sauti ikaingia ndani ya moyo wao, wakajirudi na wakaanza kuliishi lile neno. Na mara nyingi sisi ambao tu katika kanisa tunaja kujiona kuwa sisi ndio mwana wa pili, kwamba sisi tumesema ndio na tuko hapa ndio maana tuko ndani ya kanisa. Lakini sivyo, kwa sababu katika kila kusanyiko hawa wana wawili hawakosekani. Katika familia utapata mwana wa kwanza Anayesema ndio hatekelezi. Utapata mwana wa pili anayesema hapana, lakini mwisho wa siku anatekeleza. Katika kusanyiko la jamii wana hawa wako, katika kusanyiko la kitaifa wana wawili wapo. Sasa tunao mwaliko wa kuwa mwana mwingine, mwana wa kusema ndio na kuishi ile ndio na kuitekeleza. Na hivyo basi, wapendwa, katika makusanyiko yote, katika kila kusanyiko kunao wana wawili. Na Jumapili ya leo ni Jumapili ya kutafuta kuwa mwana mwingine wa kusema ndio na kuishi ile ndio. Na wapendwa, tunajua kwamba kuna wengine wetu tulisema ndio, tukabatizwa, tukatoa ahadi, lakini baada ya hapo tukasema la, ndio yetu ikawa la. Kuna wengine tulipokelewa katika mashirika tofauti tofauti kwa sababu tulisema ndio, na ile ndio baadaye ikageuka ikawa la. Na mnajua wapendwa, katika kanisa tunazo sakramenti 7 zinazotolewa kwa wana kanisa, ambazo sakramenti hizi 7 zimewekwa katika vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza, sakramenti za mwigizo, ndio sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kipaimara. Sakramenti hizi tatu zinaitwa sakramenti za mwigizo kwa sababu zinamuingiza anayezipokea katika la kanisa la Mungu, yani amesema ndio, nataka kuwa mwana wa Mungu. Kuna kikundi cha pili cha sakramenti za uponyaji, sakramenti ya mpako wa wagonjwa, sakramenti ya kitubio zinazopokelewa na Mkristo kutafuta uponyaji wa mwili na uponyaji wa kiroho. Na kunazo sakramenti za kikundi cha tatu zinazoitwa sakramenti za huduma, tunazozipokea kwa ajili ya kutoa huduma kwa familia, kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, kwa ajili ya kutoa huduma kwa kanisa. Hizi ni sakramenti za huduma, ni sakramenti ya daraja na ni sakramenti ya doa. Na wapendwa, hizi sakramenti zote kila mtu anazozipokea, tunatamka ahadi tunazoziweka kwa Mungu. Jumapili ya leo ingekuwa vyema kuchunguza na kuangalia ahadi nyingi ambazo kila mmoja wetu ameziweka kwa Mungu, na tuangalie kana kweli tunaishi kulingana na ahadi nyingi ambazo tumeziweka kati yetu na Mungu. Na kama tulivyokumbushwa Jumapili iliyopita kwamba kunayo makubaliano ya mtu binafsi na Mungu. Na hivyo basi hata Jumapili ya leo tunaweza angalia upya makubaliano tuliyoweka na niliyoweka na Mungu baada ya kupokea neema hizi za sakramenti hizi ninazozipokea. Na ili iwe ni wakati wangu wa kujiuliza swali hili, mimi niko baadhi ya wanaosema au niko baadhi ya wanaotenda au niko baadhi ya wale wanaitika na kuishi huo mwito nilioitika? Na jambo hili la Yesu la kutuita ili tuweze kuanza maisha ya kuishi, sio tu maisha ya kusema, ni yale kwa kweli ya kuyaishi. Tunatambua kwamba lazima tukubali kuwa Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuitika na kujibu wito wake. Kwamba tusiseme tu tunamjua Kristo, tunamjua Kristo anayetuita, lakini kuna jambo Kristo analolituma kwenda kulitekeleza. Kwa wana wa Israeli, kikwazo chao kikubwa cha kubadilika ni kwa sababu hawaoni jambo lolote wanalopaswa kutekeleza wao binafsi kubadilisha hali yao ya sasa. Lakini Nabii Ezekieli anataka waelewe kwamba kuna jambo wanapaswa kubadilisha ili wapate kuelewa na kubadilisha hali yao ya sasa. Na mimi na wewe kuna jambo au mambo tunapaswa kubadilisha au mtazamo tunaopaswa kubadilisha ili tuweze kubadilisha hali yetu ya sasa. Na tunaweza kubadilisha hili katika kupekua na kujua ni yapi ambayo tulimwahidi Mwenyezi Mungu na tukasema ndio na hatimaye tukaishi la. Na wapendwa, imani yetu inatupatia tumaini kwamba mdhambi wa leo anaweza kuwa mtakatifu wa kesho. Na Waswahili husema muui huwa mwema, kwamba jana tunaweza kuwa hatukutekeleza ahadi zetu kwa Mungu na tukaamua leo au kesho tuanze ukurasa mpya wa kutekeleza ahadi zetu kwa Mungu. Na tuweni huyo muui Kuwa mwema, na tuweni huyo mdhambi anayekuwa mtakatifu wa kesho. Na Mwenyezi Mungu apende kuwalinda na kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni sana.